His death. Our Taita Taveta reporter Hezron Kimari is in Taita at the Kenyan-Tanzania border, getting views of the residents there. Let's listen in now.
Well, the passing out of former Tanzanian President John Pombe Magufuli has really been received by great grief by many Kenyans and also Africa and also across the world. And now I'll be joined by Taveta residents who are living here at the Kenyan-Tanzanian border, maybe to share with us their experience and maybe their views concerning the passing out of the late Tanzanian President John Pombe Magufuli. Pengine tuelezee maoni yako ni gani kuhusiana na msiba wa Rais Magufuli?
Mahusiano yale tulikuwa nayo na Tanzania mpaka sasa hivi inadumu, na ndio maana anasikitika sana kwa kumpoteza rais kama yule Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alikuwa ni rais wa wanyonge. Mimi kitu ya kwanza nimeolea kule, mke wangu anatoka Tanzania. Sasa kwa uchungu mwingi mimi nimesikia kwa kupoteza mtu kama babangu, kama shemeji, kama baba mkwe. Inauma sana. Sababu gani? Yule bwana alikuwa na mahusiano mazuri sana kati ya Tanzania na Kenya, sana sana boda ya Holili na Taveta. Lakini sasa hakuna otherwise, japokuwa watu walikuwa wanaongelea huko mwanzo ikasemekana pengine ni uzushi, lakini sasa wengi wameshikwa. Sasa hatukujua ni sababu gani walikuwa wanafanya hivyo, lakini kusema kweli imekuwa ni uchungu na masikitiko makubwa sana kwa sisi wakazi wa hapa Taveta. Kwanza mimi siongelei mtu, kwanza mimi.
Magufuli ni kiongozi katika viongozi katika Afrika, hatutawahi kumpata kiongozi kama Magufuli. Amefanya nchi yake imeimarika kiuchumi na hata tumemsifu, na pale ameenda Mungu amemchukua, lakini Magufuli ni kiboko yao.
Kweli ile kiongozi aliyetoka katika jirani zetu John Pombe Magufuli kweli ilikuwa kiongozi wa Afrika na ilikuwa watu mfanya maendeleo. Sisi kama Wakenya tungepata mtu Magufuli, kama Magufuli ambao angebana na corruption na wafisadi tungekuwa mzuri. Lakini kuna kitu moja ambao tungependa ndugu yetu wa Tanzania wakumbuke, sisi ni mandugu na majirani. Ile kuna kitu kidogo ilituudhi miaka ya nyuma, lakini tutakuwa tunasahau, lakini kidogo walisumbua. Kama sisi wajirani kote kote tuko tuwe tunapendeleana, kwa sababu kidogo walichoma ile kuku yetu na pia ile ng'ombe yetu kidogo, lakini hiyo sio jirani, kwa sababu hii mipaka ni mzungu ndio ameweka, lakini sisi yote ni ndugu.
Kifo cha Magufuli kwa kweli kimenipata nikiwa na huzuni sana. Kwanza niliposikia kwamba Magufuli amefariki nilikuwa nimejisikia vibaya sana. Maana ni rais ambaye anajulikana na ni rais ambaye amefanya kazi kwa sasa kwa watu wa hali ya chini kama sisi, kulingana na sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Magufuli amekuwa ni mtu mmoja wa maana sana katika wafanyabiashara wadogo wadogo na amekuwa mtu mmoja ambaye anaheshimika sana. Hata hicho kifo chake kimepata katika hali ambayo si tumejisikia vibaya sana.
Magufuli tunamtambua kama kiongozi aliyekuwa shupavu, ambaye watu walimpenda, japo wengi walalamika kwamba uongozi wake ni wa mabavu, lakini ni kiongozi aliyekuwa na ukweli na usawa. Kwa ufupi, aliweka nchi yake katika usawa na kukawa hakuna ufisadi, pia akaimarisha pia usalama wa nchi yake. Kwa hiyo pia mimi naweza sema kwamba Magufuli ni mtu aliyekuwa shupavu.
Na sisi wakati wakaji wa Taveta tumepata mafanikio tukiwa wagonjwa hapa, kwa vile madawa kuna Taveta, tuna Tanzania, tuna tatibiwa na tunarudi. Sasa tungelipenda ushirikiano wetu, ingawaje rais wa Tanzania nini Mungu amemchukua. Tunaomba ushirikiano wetu na Watanzania ukae udumu. Kwa shauri gani? Vitu vingi vinatoka kule tunatumia na vitu vinatoka kule tunatumia. Na kufa kwa Magufuli ni pigo kubwa kwa Watanzania ambao wako hapa. Sisi tumepigwa pigo kubwa kwa vile sisi tumeoa pia Watanzania, watoto wetu, mabibi zetu wako hapa. Na Wakenya wameoa Tanzania, nini Wakenya wameoa wanawake wa Tanzania. Tumesikia pigo kubwa kwa Magufuli kuaga.
Well, those are sentiments or views of Taveta residents concerning the death of Tanzanian former President John Pombe Magufuli. Reporting for KTN News from Taveta, Tanzanian border in Taveta, I'm Hezron Kimari.
That developing story about Tanzania, and we are still keeping a keen eye on the swearing in of Vice President Samia Hassan Suluhu as the sixth president.